Husemekana ajali haina kinga, lakini mara nyingi ajali nyingi huwa na sababu. Kuna mambo kadhaa ambayo huweza kusababisha ajali. Sababu za kibinadamu kama vile zinazohusisha madereva binafsi, watembea kwa miguu na abiria. Vile vile hali ya mitambo ya magari yenyewe na miundombinu.
Accident kutendeka si rahisi. Most of accidents inasemekana ni accident, ni incidents zinatendekanga. Kwa sababu ukifuatilia in every accident unakuta the reason iko sababu. Na hii sababu unakuta drivers wanakuwa na shida. Si ati experience yana ya kuendesha gari ama kudrive, na si ati experience ana ya mambo ya barabara. Sometimes unakuta there is some other things inafanya driver anakuwa na anakosa accident.
Kefa Mong'are, afisa mlinda usalama aliyefanya uchunguzi wake wa miaka kadhaa na kisha kuandika kitabu cha usalama barabarani, anaamini binadamu kuwa chanzo cha asilimia kubwa ya ajali, hasa kutokana na dereva ovyo na vilevile msongo wa mawazo unaopelekea wengi kuwa katika hali ya kiakili isiyofaa kuendesha gari.
Mawazo yake kutoka kwa nyumba, mawazo yake ya kikazi, challenges ile anapatanga. Sasa unakuta anafikiria mambo ile ya shida, anasahau, inakuwa percentage kubwa kushinda ile ya road safety ya kutembea barabarani.
Vilevile, takwimu zilizochapishwa na mamlaka za usalama barabarani zinaonyesha kuwa hali mbovu ya magari vilevile husababisha ajali sihaba. Mara kwa mara, wengi hupuuza hali yao ya kiakili na vilevile hisia zao wakati wanapoingia barabarani kuendesha gari. Na wataalamu wanaonya kwamba vile unavyohisi, vile unavyofikiria na hali yako ya afya ya kimwili itaathiri pakubwa uwezo wako wa kuendesha gari kwa umakini.
Una understand wewe mwenyewe ni nani, gari unai understand service imefika ama nini, na una understand barabara. Kuna subject tunaita attitude and discipline. Unaweza kuta mtu anatusiwa kwa njia ama hii manamba ama hawa vijana anatusi kama madam sasa akutusi, unakasirika kwa sababu ukipita shule uambiwe ukiitwa hiyo machine utakutana naye. Unakasirika. Hata some of them wakikuja kama ni pressure course, unakuta ukimwambia utasikia ujinga, wewe ni mjinga tu ama nini, unakuta mtu anakasirika sana. Kama anakasirika even in class, anataka umfundishe na respect, ile respect anapewa kazini, na akifika kwa barabara anatusiwa, atafanya nini? Ataangalia hata kando nani ana na hasira, unakuta gari imeenda pande hii ama amefyeka pikipiki.
Tabia vilevile ya vile ufanyavyo mambo yako ya kila siku huathiri matokeo ya umakini wako wakati ukiwa barabarani. Damaris Kitavi, Undugu TV.